Nilikuwa niko nje ya kwa ruhusa maalum kwa ajili ya mambo ya binafsi. Sasa kwa bahati mbaya siku hiyo ilikuwa ni weekend, alafu ilikuwa ni usiku. Nilipokuwa kule Arusha kuna mahali tulikuwa tumekaa tukawa tuna kunywa kunywa usiku. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ni maeneo yale ambayo nilikuwa nimefikia ni maeneo ambayo mimi nilikuwa nakaa kipindi kile wakati niko Arusha. Sasa simu yangu nilikuwa nimekaa na watu ambao baadhi tulikuwa tunafahamiana, tulikuwa tumezoeana na wengine walikuwa hatujuani. Kwa bahati mbaya sasa simu nilikuwa nimeweka muziki kwa kutumia Bluetooth ya simu. Sasa kwa bahati mbaya nilienda uwani, simu yangu ilikuwa kumbe imeita, kumbe kuna mteja alikuwa anataka huduma ya mafuta. Kwa hiyo sasa kwa mazingira yale sijajua aliyekuja kupokea au yani tulikuwa katika unconscious anyway, lakini sijui aliyekuja kupokea, na nikaja nikapata taarifa tu baada ya kesho yake, yani siku kama kadhaa, nikaambiwa kwamba kuna maneno yalizungumzwa sio mazuri kwa yule mteja na baadaye pia kwako wewe mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Saa ngapi?
Ile ilikuwa ni mida ya saa 2:30 kwenda saa 3 kasoro hivi.
Siku hiyo anayoisema mwenyewe, bahati nzuri anasema, mimi nilifikiri utasema uongo. Amewasiliana yeye mwenyewe na watumishi 6 kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wanaenda, kuna tukio kubwa Geita. Akawaambia mkifika hiyo mida ya saa 2 saa 3 mtahudumiwa bila tatizo. Mida ya saa 10 saa 9. Kumbe alikuwa hajanywa. Akisha kunywa huyu bwana anakuwa mtu mwingine kabisa. Bahati mbaya wale watumishi wamefika hapa majira ya saa 3 usiku. Wakapiga simu huyu kuanzia hiyo saa 3 usiku mpaka saa 4 simu haijapokelewa. Ikaja kupokelewa saa 4:30 usiku. Aliwatukana matusi ya nguoni huyu bwana. Akawaambia nyinyi ni nani mnanipigia usiku huu simu? Mimi nipo kwenye starehe zangu. Huyu. Who are you by the way? Aliyekupa mamlaka ya kunipigia mimi manager wa kituo wa GPSA usiku huu niamke niache starehe zangu nije kuhudumia? Nani aliyekupa mamlaka hiyo? Unajua mimi nikafikiri wale jamaa wamekaa hapa watumishi 6 kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wana magari, asubuhi kuna tukio Geita na waziri mkuu, aidha na waziri mkuu au naibu waziri mkuu ndio mgeni rasmi. Wanatakiwa wafike usiku wafunge mahema na kila kitu. Na mizigo yote wanayo, wamepaki hapa Tabora. Majibu aliyojibiwa na manager, bora angekuwa afisa mwingine. Manager wa GPSA mkoa wa Tabora ndio hayo. Na yeye mwenyewe anasema kwamba tulikuwa tunakunywa kunywa kidogo. Wakatutafuta, mwisho akanitumia message saa 5 usiku. Nilivyoiona message ile nikawapigia, wakanieleza walichokumbana nacho hapa. Nikamwambia hebu nipeni namba, ni kweli ni manager wa GPSA watukane kiasi hicho? Wakasema ndio mkuu. Nikampigia na kweli akapokea. Simu moja tu akapokea. Alipopokea akasema wewe ni nani unayenipigia usiku huu? Nikamwambia mimi naitwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Chacha ni nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Tabora. Who are you by the way, mkuu wa mkoa wa Tabora unipigie simu usiku huu? Hukujua nipo kwenye starehe zangu Arusha? Yeye huyu nikarekodi na maneno hayo. Nikamwambia hivi unajitambua unachozungumza? Akasema nakutambua na najitambua. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Huyu. Nikamtafuta kijana mmoja hapa. Nikamtumia dereva wangu akanipa namba ya kijana. Ni nani yule tuliongea naye? Simama. Nilikwambiaje nilipokupigia simu? Huyu bwana nikamtuma dereva wangu na katibu wangu wamfuate huko aliko, akaja akawahudumia wale watumishi ofisi ya waziri mkuu walionyanyasika hapa, wakaondoka, na nikamshukuru sana. Nikamwambia rasi huyu bwana akaripoti huko. Nilimwelekeza rasi huyu mtu nisimkute hapa, nikuta amesha ripoti huko. Kwa nini hujaenda mpaka sasa hivi? Kwa nini hujaenda kuripoti na ukaseme bila barua, useme ulichokuwa umekifanya? Watumishi wa serikali wanatembea, baadaye uwafikie, Uwahudumie, watoke hapa wana furaha. Na Tabora niwaambieni, tunaambiwa kwamba kuna shida ya GPSA. Kuna tatizo kubwa lipo hapa, lakini tatizo ni huyu manager. Kama mimi mwenyewe alinitukana na najitambulisha mkuu wa mkoa, lakini anasema who are you? Tena ukome. Alafu asubuhi anakuja bila aibu ananiambia nilikuwa nimelewa sana. Ndivyo alivyoniambia. Nilikuwa nimelewa sana. Sasa leo utoke hapo ukaripoti, ukae kwa rasi pale. Wewe. Nisikukute ofisini hapa.
Sawa.
Ukae kwa rasi. Wewe nani uliyehudumia wateja wale? Ukaimu kituo hichi mpaka mamlaka yako itakapofanya vinginevyo. Umenielewa? Utoke hapa saa hizi umkabidhi huyo, ukakae pale kwa rasi. Na rasi nimemuomba, nimemwambia amwambie huyo sio wake huyu bwana. Atakapoenda kumpokea huko makao makuu, amuombe amwache pale au anasoma magazeti ili apate muda wa kwenda kulewa, atukane na walevi wenzie. Asimpangie kituo, akae pale makao makuu apate muda mzuri. Alafu mimi ulinidanganya upo masomoni, kumbe ulikuwa na shughuli zako binafsi za kulewa.
Niliahirisha
Sasa uliahirisha unaenda kufanya nini?
mtihani, niliahirisha mtihani.
Si umesema hapo ulikuwa kwenye shughuli zako binafsi? Ofisini ulivyokuja si uniambia upo masomoni unasoma masters.
Niko ndio masomo basi, nilikuwa kwenye mtihani.
Sasa ukakae pale kwa rasi. Umesikia rasi? Kaa naye pale ofisini kwako mpaka mamlaka yake itakapomuita huko, lakini barua itakapotoka hapa impangie iombe sio wake. Akae pale ofisini asome magazeti, apate muda mzuri wa kunywa pombe, atukane na walevi wenzio. Wewe Silva, kaimu kituo hichi mpaka mamlaka itakapofanya vinginevyo. Tunaelewana? Na uhudumie watu. Wakihitaji huduma usiku na mchana wahudumiwe. Usiwe na nidhamu hii mbovu. Na najua akitoka huyu bwana aidha saa zingine lazima afike hapa amelewa, au akitoka hapa yeye ni pombe mpaka usiku kucha. Nenda ukakae ili upate nafasi nzuri ya kunywa pombe. Umenielewa? Haya.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.